Dunia ina mengi sana. Kuna hii situation ilinitokea kipindi na mimba ya mtoto wangu wa kwanza. Nimejisikia kushare na wewe. Kulitokea misunderstanding kati yangu mimi na baba wa huyo mtoto, siwezi kuielezea, tuitupe kule. But the issue is, kuna huyo baba mwingine. Nilikutana naye kipindi nina huo ujauzito, lakini alionyesha kunipenda sana na kunihitaji katika maisha yake. Mimi niligoma, nilikataa. Kwa sababu sikuwahi kumpenda na sikuwahi kushare naye chochote. Lakini aliniforce sana nimpe yule mtoto na niandike kwamba yeye ndiyo baba wa huyo mtoto. Tena sio bure, bali atanijengea nyumba nzuri na kunipatia pesa nyingi sana. Katika kufuatilia uhalisia na ukweli, yule mzee ya yule baba kumbe alikuwa hana uwezo wa kumpatia mwanamke mimba. Hakuwa mtu mzima sana, but mimi na yeye kwa kipindi kile yeye alikuwa ni mkubwa kunizidi karibia miaka 10. Haikuwa rahisi mimi kumpatia mtu mtoto ambaye sio mtoto wake, hata kama tuna situation ngumu. Nikashirikisha watu muhimu wa kwetu na walinisema sana, kuniona mjinga kwamba kwa nini naacha pesa. Kwa nini naacha pesa? Lakini nilisimamia msimamo wangu kwamba hapana, siwezi kumpatia mtu damu ambayo sio damu yake, sijui ya kesho, hata kama leo kuna changamoto. Je, nilikuwa sawa au nilikosea? Na ingekuwa wewe ungefanya nini katika hiyo situation? Karibu tusome comments. Hii ni Keep It Real, stay real, stay true.